OSHA Tanzania, tunakuhakikishia usalama kazini na afya imara. Tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, YouTube channel OSHA TV Online, WhatsApp 0735757675. Tovuti yetu ni www.osha.go.tz. Barua pepe info@osha.go.tz. Pia tunapatikana, piga simu bure 0800110091 au 0800110092. Sisi ni nani? Sisi ni wakala wa usalama na afya mahala pa kazi.
Nikukaribishe sana popote ulipo mpenzi mtazamaji wa OSHA TV Online. Karibu moja kwa moja katika makala hii fupi ya Elimisha Kibaha. Mkuu wa wilaya ya Kibaha Asunta Mshama leo amehitimisha rasmi zoezi la Elimisha Kibaha kwa kuchangisha harambee kwa wadau mbalimbali kwa ajili ya ujenzi wa shule zilizopo wilayani Kibaha, ikiwa lengo kuu ni kukuza elimu wilayani humo, huku OSHA ikisaidia ujenzi wa madarasa matatu. Ninayekuletea makala hii fupi ni mimi Francis Vitus.
Wekeza Kibaha, wekeza Kibaha, wekeza Kibaha, wekeza Kibaha, wekeza Kibaha. Uwekezaji wa elimu kwa watoto wetu, shule nzuri na tena ni bora, huduma za kiafya patikana kijijini na mjini Kibaha. Kuna maeneo ya uwekezaji wa viwanda, baada mwezi tu hati yako unapata. Karibu Kibaha, karibu Kibaha, karibu Kibaha.
Pia tulipenda tuwe pamoja kwa siku ya leo, tule chakula pamoja, tushuhudiane mambo ambayo yameendelea katika wilaya yetu na tumshukuru Mungu kwa namna anavyotushindia. Basi nimalize tu, nadhani MC atakuwa anaendelea wakati tunajiandaa, na niombe tu tafadhali, mezani kote watu na kinywaji.
Hata njia sita barabara wekeza Kibaha, wekeza Kibaha.
Tunakuomba ikiwezekana, soma project yetu, kama ina mapungufu basi tuambiwe. Lakini mheshimiwa mkoa wetu, mkuu wa mkoa hata yeye ameongea mpaka basi, na hiyo unamuonea huruma, unakuwa mahali hakuna muonekano. Tunapenda watu wakitoka Morogoro wajue wameingia Pwani na wameingia Kibaha, ndio mji mkuu wa Pwani. Kwa hiyo tunakuomba, ili ndio ombi letu, tunakusii utusaidie tujenge. Kama ni nyinyi serikali mnatujengea sawa, kama kuna mtu mnamtaka mwingine sawa, lakini tunahitaji mabadiliko ili tuweze kuonekana na sisi tunao mji. Ninayo mengi katika hilo, lakini mheshimiwa utasoma katika risala yetu na utaona ni nini tumemaanisha baada ya kukaa tena baadaye.
Hata njia sita barabara wekeza Kibaha, wekeza Kibaha.
Na mimi nianze kama alivyoanza DC wetu wa Kibaha ambaye hii ndio shughuli yake muhimu. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametukutanisha hapa leo tukiwa wenye nguvu na afya tele. Na mimi tena kwa mara nyingine nikukaribishe sana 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 Comrade Humphrey Polepole kwenye tukio hili muhimu. Natambua pia uwepo wa mkuu wa wilaya ya Kisarawe ambaye naye kama miezi miwili mitatu alikuwa na shughuli kama hii kipindi cha nyuma. Pili, nimpongeze sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kibaha kwa ubunifu wa mkakati huu wa kushirikisha wadau mbalimbali katika kuboresha miundombinu ya shule katika wilaya ya Kibaha. Lakini tatu, ni wapongeze sana kamati ya maandalizi kwa kazi kubwa na nzuri sana ya kuandaa tukio hili muhimu. Ndugu mgeni rasmi, binadamu ameumbwa na Mungu kwa kusudi maalum.
Mimi na imani hakuna binadamu ambaye ameletwa duniani hapa kwa bahati mbaya hata kidogo. Kila binadamu ameletwa hapa duniani kwa lengo maalum. Sasa swali ambalo kila binadamu anatakiwa ajiulize, je, nikiondoka hapa duniani nitaacha legacy gani? Au kwa lugha nyepesi useme hivi, nitakumbukwa kwa jambo lipi hapa duniani? Unaweza ukawa ni kiongozi wa familia, lazima ukumbukwe na jambo zuri ambalo utakumbukwa nalo ukiwa hapa duniani. Uwe ni kiongozi ndani ya serikali, mtendaji wa kijiji, wa kata, tarafa, DC, RC. Kwa hiyo ambacho kinafanyika leo jioni hii, kwa maoni yangu, ni legacy inatengenezwa. Kwa hiyo Yesu Mwenesi, nimesimama hapa kusalimia, maanake hii shughuli ni yako, utazungumza mengi, lakini niseme tu kwamba serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli imeipa kipaumbele sana swala la elimu. Na wewe kama mwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi unajua umuhimu wa elimu katika nchi yetu. Sasa niseme kwa ufupi tu kabisa, kama mkoa, sekta ya elimu iko vipi? Serikali ya awamu ya tano ilianza rasmi mpango wa elimu bila malipo mwaka 2016. Kwenye kipindi chote hicho serikali imekuwa ikipeleka fedha moja kwa moja kwenye shule zetu za msingi pamoja na zile za sekondari. Na mpaka sasa hivi ninapozungumza, mkoa wetu kwa ujumla umeshapokea jumla ya shilingi bilioni 20 milioni 573 laki saba sabini laki saba thelathini na tatu na mia mbili na sabini na mbili kwa maana ya elimu bila malipo. Fedha hizi ni nyingi mno na kwa kweli zimelenga kumwezesha mtoto wa Kitanzania apate elimu bila usumbufu, na kwa maana hiyo naipongeza sana serikali yetu sikivu chini ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nakumbuka pia baba wa taifa na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema nchi yetu ina maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Na maadui hawa watatu ni hatari kwa maendeleo ya taifa lolote lile. Nichukue fursa hii kukufahamisha tu kwamba hapa tulipo leo, hapa Kibaha, shirika la elimu Kibaha lilianzishwa na Mwalimu Nyerere likiwa na vision ya kupambana na maadui hawa watatu, kwa maana ya ujinga, maradhi na umaskini. Sasa ni fahari kubwa sana kwamba katika awamu hii ya tano tena maadui hawa watatu wanaendelea kushughulikiwa kikamilifu. Kwenye kupambana na ujinga, kwa mfano, tumeona jitihada za serikali za kutoa elimu bila malipo kama ambavyo nimesema, lakini kwenye kupambana na maradhi tumeona ambavyo serikali yetu inavyojenga vituo vya afya na hospitali katika maeneo mbalimbali nchini. Lakini pia kwenye kupambana na umaskini tumeona pia bidii ya Watanzania katika kuchapa kazi, kasi ya ukusanyaji wa mapato na kodi, lakini pia na ujenzi wa viwanda hasa katika mkoa wetu wa Pwani ambavyo vinatoa ajira na michango ya wadau mbalimbali katika nchi yetu. Ndugu mgeni rasmi, mkoa wetu kwa ujumla una shule za msingi 626 mkoa mzima, na kati ya hizo za serikali ni 562 na jumla ya sekondari ni 184, za serikali zikiwa 115. Sasa idadi hizi ya shule ni kielelezo cha mwamko mzuri sana wa elimu katika mkoa wetu, ikiwamo na wilaya hii ya Kibaha. Sasa mkoa wa Pwani ni miongoni pia mwa mikoa inayofanya vizuri kabisa kielimu. Ukiangalia rekodi yetu kwa miaka mitatu iliyopita, tumekuwa tukifanya vizuri kwenye matokeo ya shule za msingi, lakini pia na matokeo ya sekondari. Na hapa Kibaha shule hii ina rekodi yake nzuri kabisa kwa form 6 kwa miaka hata mitatu iliyopita. Ndugu mgeni rasmi, elimu bila malipo kama alivyosema DC imesababisha uandikishaji kuongezeka kwa shule za msingi, na kwa maana hiyo hata ufaulu pia wa kuingia kidato cha tano nao pia umeongezeka. Kwa maana hiyo basi wanafunzi wameongezeka, hasa ukiangalia mwaka 2015 wameongezeka kutoka 41,781 hadi wanafunzi 48,236 mwaka 2019. Na hii sasa imeleta ongezeko kubwa sana la miundombinu kama ambavyo DC na hata makala yetu ilivyozungumza. Kwa maana hiyo tuna changamoto kwenye madarasa, changamoto kwenye nyumba za walimu, vyoo, maabara na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo basi hafla hii ya leo jioni kwa wenzetu wa Kibaha ina lengo la kuona namna tunavyoweza tukatatua changamoto hii ya miundombinu katika mkoa wetu ukiwamo na wilaya hii ya Kibaha.
Hata njia sita barabara, wekeza Kibaha, wekeza Kibaha.
Viongozi kwa hakika wewe watumishi kwetu. Unajua mama huyu mkuu wa wilaya angeweza akakaa pale ofisini kwake, ofisi nzuri inapepea bendera hivi, na gari ile ndugu Magufuli amempatia ni nzuri tu, na akasubiri mshahara wake mwisho wa mwezi, akafurahi na familia yake, lakini amehangaika akafanya ziada ya ambavyo tunamtarajia. Unajua ugonjwa mmoja viongozi wengi wanao, mimi sitawasema sana leo kwa sababu ni siku ya furaha, ni kuto kujiongeza. Rais amekupa kazi, sio kilichoandikwa kwenye sheria ile inatutamka ndio imekuwa hiyo tu. Hapana, jiongeze. Ukijiongeza utawasaidia Watanzania zaidi, utampa heshima kubwa ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Asante sana mama kwa kuweka heshima kwa rais wetu kwamba alifanya uamuzi sahihi. Mambo kama haya ndio kujiongeza. Unasema bajeti hakuna, kwa hiyo watoto mtatusubiri mpaka mwaka kesho, tutaangalia tena bajeti wakishapanga. Lakini mama huyu amehangaika, ametumia nguvu zake mwenyewe, hela yake na rafiki zake, na ninyi watu wa Kibaha mkamuunga mkono. Isingalikuwa ninyi isingewezekana. Asanteni sana wageni wote mliokuja.
Hata njia sita barabara, wekeza Kibaha, wekeza Kibaha.
Tunayo kampuni ya Yepi Maelekezi imetupatia madarasa 6. Yepi Maelekezi, please. Could you come forward? Wapige makofi ya nguvu, yani wana Kibaha, Kibaha, Kibaha.
Hata njia sita barabara, wekeza Kibaha, wekeza Kibaha.
Thank you so much.
Hata njia sita barabara, wekeza Kibaha, wekeza Kibaha.
Ambapo OSHA kama wadau wa Elimisha Kibaha waliweza kuchangia madarasa takribani matatu.
Asante sana. Wametupatia madarasa matatu.
Nawashukuru sana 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 tena sana. Nafahamu ile kuja tu tulikuwa tumechanga, lakini hamjawa na moyo mzito, tumepita tena mkachanga na wengine mmeongeza ahadi tena. Hiyo ni ziada ya wale ambao tayari wameshaweka mchango wao mwingi kabisa.
Hata ambacho nimeleta kimeonekana kina maana kwa sababu ninyi mmekifanya kina maana zaidi.
Kweli.
Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki.
Asante sana.
Hata njia sita barabara wekeza, wekeza Kibaha, wekeza Kibaha.
Tazama, na mimi pia ni msanii, ninachora. Kiongozi, unajua na mimi nilikuwa kwenye kampuni huku mpaka mwaka 2016 Disemba, na hii picha huwa inakaa ofisini kwa viongozi wetu.
Kweli. Ndio.
Unapoketi pale nyuma yako inakaa hii picha hii.
Kweli.
Sasa nakumbuka kipindi kile nikiwa Msoma na Ubungo, unafanya kazi unajihisi kuchoka. Sasa ikatokea ukageuka hivi, ukimtizama unarudi kuchapa kazi kwa haraka sana.
Unamwangalia.
Kwa hiyo nimesema jamani, hii picha ilikuwa irudi, lakini mimi nawachangia shilingi 500,000 niende nayo nikaendelee kuwa nikikaa nyumbani.
Sawa sawa jamani.
Sasa sitaweka ofisini, nitakuwa nyumbani kwangu, ninamtizama hivi, usingizi unakata na kwenda kuchapa kazi. Asanteni sana. 500,000 hiyo nitaileta kesho kutwa, itakuja hapa.
Asante sana jamani, tumpigie makofi. Asante sana.
Asanteni sana, asante sana zaidi, nakushukuru sana sana sana.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Na kufikia hapo tunahitimisha mwisho wa makala hii fupi ya Elimisha Kibaha. Iliyokuletea makala hii fupi ni mimi Francis Vitus. Kwa heri.
Kitabu na standard gauge yapatikana Kibaha, karakana kubwa itakuwa Kibaha, hata njia sita barabara Kibaha, wekeza Kibaha, wekeza Kibaha, wekeza Kibaha, wekeza Kibaha, wekeza Kibaha.
Hey, yeah. Kwa usalama na afya ya mfanyakazi akiwa kazini, twajivunia tu OSHA Tanzania na popote duniani. Wametufuta machozi, mfanyakazi kwa sasa usilie, wala sijazwe simanzi. Tanzania ya viwanda ifikiwe. Basi kamwambie baba na umwambie na mama, OSHA kwetu ni salama.
Laptop.
Basi umwambie